Halo?
Hello.
Halo? Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka KesiMashinani, court number 9. No, unaitwa nani?
Naitwa Maggy.
Unazungumza kutoka upande gani wa Kenya, Maggy?
Mary.
Habari ya Nyeri.
Nzuri.
Kesi yako imenifikia katika meza yangu hapa. So kabla tusikilize kesi, nasema na hapa kwamba
Naapa kwamba
kile kitu nitaambia hii court number 9
kile kitu tabia iko tena banaye
kitakuwa ni cha ukweli
itakuwa cha ukweli
na ukweli mtupu.
na ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Alright, silence in court. The court is about to begin. Maggy, tuambie kesi yako ni gani?
Okay, nilikuwa nasema nimekuwa kwa relationship for about one now ni 8 months.
Ndio.
Sasa mwenye nilikuwa na ndio mwenye nilikuwa naye alikuwa amenioa.
Kwa hivyo kwa miezi 8 Maggy amekuwa ni bibi ya mtu. Kwani hajakuoa tena sahi ama ni vipi?
Tuliona naye August. Kufikia hapo December
Ndio.
ndio nikapata mimba yake.
Ukapata mimba.
Ukapata mimba yake. Hiyo ni 3 months baada ya kuoana na yeye. Ndio.
Then after kupata ndio akaanza madharau, akaanza kunigombanisha na kunipiga sana. Napata message za wanawake kwa simu, kama ni Facebook anachati naambia ati atawaendea nyumbani, na bado tuko naye, nawaambia tukiachana kitabu na bado tuko na yeye.
Hiyo nimeandika, hiyo nimeandika by the way.
Gulusumu sana hiyo, na mtu hapo una ujauzito yani masi.
Hiyo nimeandika chini. Hiyo nimeandika chini. You're not supposed to judge. You're a prosecutor, okay? Yeah.
Kama binadamu.
If you want to be, kama unataka kukua mshauri, nenda ufungue counseling and what? Guiding and counseling center, right?
Na wewe kama judge una judge mwenye ameshtakiwa, huwezi judge prosecutor.
This is a court. This is a court.
No, you cannot talk that into a prosecutor.
So you keep quiet.
I also spent 6 years in the university studying this job.
So you keep quiet.
You are shouting me in front of a mtuhumiwa, mshtakiwa.
So you keep quiet. You keep quiet. We listen to the case.
Okay.
All right?
Okay.
Okay? Silence in court.
Silence in court.
Uh-huh.
Sasa vile niliuza ndio nikasikia vibaya, nikaona niende nyumbani.
Ukatoka kwake ukaenda nyumbani kwenu.
Dada hata nipea fare, nikaamua sasa mimi nichukue gas nipate fare niende chuo kwetu nyumbani.
Ukachukua gas ukaenda ukauza. Hiyo ni offense, that is what we call theft. So uliiba kwako nyumbani.
Then ikifikia mwezi wa pili akaniambia nirudi. Then after kurudi tukakaa tu hivyo, ikafika February, hiyo February mwezi wa pili tarehe 28. Kulikuwa na rafiki yangu alikuwa ananitembelea sana, kwa alikuwa friend yangu kabisa na ameolewa.
Friend yako ameolewa wa kike, ndio?
Kwa ploti. Sasa siku moja simu yake ilikuwa kwa nyumba, alienda akaenda kwa simu yake akatuma please call me kwa simu. Sasa akachukua simu ya mwanamke akatuma please call me simu yake ndio apate namba yake.
Kwa simu yake.
Sasa
Ndio.
venye alipata namba yake, sasa ikifikia usiku, huyu rafiki yangu alikuwa mgonjwa, nikamwambia acha niende na gari rafiki yangu juu alikuwa amesema ni mgonjwa, pengine hajafika hajakula. Kwenda rafiki yangu huyo akaniuliza, Maggy, nilikupea namba hii ni namba yako? Kama mimi hata hiyo message nilikuwa namuuliza umepika hi Dori, umepika nini? Kama mimi hata sijakutumia message, kuangalia simu, kumbe hizo message ni za bwanangu.
Ndio.
Sasa mimi nikaanza kutext kwenda kumuuliza, hakuongea. Sasa nikamuuliza, sasa mbona unidanganye uache hivyo? Sasa yeye juu ya hasira aliona kama nitaenda.
Ndio.
Venye aliona, nilimuuliza hivyo akakasirika juu aliona amekosea. Then ndio akanifukuza.
Akakufukuza kwa nyumba hiyo siku. Ilikuwa ni usiku ama ni mchana?
Ilikuwa usiku.
Akakufukuza kwa nyumba, ehe.
Sasa nikaenda kwa huyo rafiki yangu, nikakaa huko, nikakaa.
Ndio.
Sasa nilienda kwa huyo rafiki yangu akanisaidia. Sasa nimekaa kwake siku 4, akaniambia sasa advice anaweza kupea basi, pengine uende tu kwa chief umwambie ndio upate hii fare juu hakutaki tena. Aliniambia hanitaki, na maneno mingi alikuwa ananiambia, oh, hata ukienda naweza tafuta mwingine na hata yeye apate tu mimba na nikae na yeye.
Aha.
Na maneno tu mengine makali tena ya kuumiza. Juu nami nilikuwa na hasira, nikasema basi pengine tu tuachane juu. Sasa kama hizo ndizo maneno ananiambia, na alikuwa anasema hata haregret hata akimia.
My sister, Hemu twende kwa haraka kidogo.
Ha?
Unataka hii mahakama ikusaidie namna gani?
Umpigie simu umwambie kama nimemkosea anisamehe.
Ehe. Ndio.
Anataka arudi tulee mtoto wetu.
Kwa hivyo wewe unataka kuregeleana na bwanako.
Eh.
So hii koti kusaidie kuregeleana na bwanako.
Ah.
Dan, anaitwa nani bwanako? Anaitwa nani?
Kevo.
Kevo.
Kevo, ako wapi?
Ako Nairobi, Parklands.
Anako Nairobi.
Sina tashwishi na experience alionayo jaji wangu. Maswala haya ya kuleta uridhiano ni mambo ameyafanya.
Wewe unaitwa nani kwanza? Mkumbushe tena jina lako?
Maggy.
Maggy.
Eh.
Bado mjamzito ama ushajifungua?
Na andũ arĩa makũmenaga rĩ,
Nishajifungua.
Sawa.
mendage, arĩa makũrumaga rĩ, marathimage, arĩa.
Sawa sawa.
Hello.
Habari yako my brother Kevin?
Nzuri.
Uko salama?
Uko salama.
Sasa Kevo, mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Aha.
Ningelipenda tu nipatie kama dakika 2 tu hivi nikwambie mawili matatu tuzungumze kiwanaume.
Yeah.
Na kupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja my brother.
Aha.
Bibi yako mpendwa alitu reach out.
Ah. Aha.
Ametu reach out akisema ya kwamba tafadhali muongelesheni baba watoto wangu Kevin.
Aha. Ah.
Mimi nampenda bado.
Ah. Aha.
Na mimi ningelipenda turegeleane pamoja tuendelee kumlea mtoto wetu.
Ah. Ah.
Nimejaribu sana kumreach bwanangu, lakini kuna vile ni kamba hataki, ni kamba anaonyesha madharau, nikimtumia SMS hataki, nikimpigia simu hataki.
Ah.
So kabla nisikie utaamua namna gani katika hii kesi Kevin, eh?
Ah.
Naomba kidogo muongeleshe mama kwanza, alafu tuongee hii story ndugu yangu mkubwa. Hello Kevin.
Hello.
Hello.
Sasa
Wewe poa.
mnaendeleaje?
We niko ni nini?
Ati ni nini? Sasa unaniuliza hivyo?
Wewe unasema aje?
Unajua obvious intention yangu nilikwambia aje, I want you back. Mbona nashindaga uko kama na kucall hutaki kureceive calls zangu, hutaki kureply message zangu.
So nikuulizaje? That is the best decision that you decided to do.
Sasa ningefanyaje kama nimejaribu nimeshinda? So ulikosa kunisikiza.
Yeah, nilikosa kukusikiza kulingana na behaviors zako vile ulikuwa una behave. Unajua uliona ulijiweza but hauwezi. So nilikuacha ujifanye ukitosheka, eh? Hata mimi nilikwambia siku yenye nitaamua nikupigie simu urudi, nitakupigia simu urudi. Si ulikuwa unafanya madharau ukidhani usijui nini. Me I don't beg. Eh? And I told you before that me I don't beg.
Hata kama si nikwambia basi, kama hata mtu akikosea huwa anasamehewa.
So how many times have I forgiven you? How many times? This is not the first time. How many times have I forgiven you? So wewe hata nilikwambia before I withdraw myself from that plot, I won't allow you to come back until I withdraw myself from that plot, and I'm not ready for that.
Sasa mimi so unitaki kabisa.
Kulingana na hizo ujinga zenye ulifanya, si ati ya uzijui, unazijua ujinga zenye ulifanya, si ati ya ujui, sawa. So I have not decided anything. I have not decided anything about you. So if I decide, even if it will be 2022 or 2024, I will tell you. If you are ready to come back, we'll come back. If you are not ready, well and good. So wait until I decide. And then I told you that I have to go home fast.
Sasa ningoje 2022 ndio udecide, ndio uniambie maybe.
Yeah. Wait my decision. I've not decided anything. So wait my decision. Until I decide, I'll call you. So if you are ready to come back, we'll come back. If you are not ready, you will leave.
Kevo, yani misimamo yako ni migumu by the way my brother.
Yeah, you will plead with me, but let me tell you one thing.
Lakini
Eh?
yes Kevin.
I hate talking in a public people like this one. It is a public. You know how many people are listening for the Radio Maisha?
I know Kevin.
Yeah, that's why nimemuuliza. That is hiyo ni decision ameona afanye ama ni nini, but I hate.
Do you still have feelings for this girl?
I have feelings for that girl, but what she did for me, I'm not happy with vitu zenye alikuwa ananifanyia, I'm not happy.
Ndio?
Yani huwa nakaa chini na regret sasa huyu.
Lakini Kevin, si watu sameana jamani. Kufanya kosa sio kosa, kuregea kosa ndo kosa kubwa, my brother Kevin.
Ndio. Umesikia nimemsamea mara ngapi? This is not the first time I'm forgiving her. This is not the first time and not the second time. Kusamea naweza msamea, but mimi sijui atarudi na nini. 'Cause wacha nikwambie Kwenye demu huyo msichana amenifanya sijui atarudi na nini, sijui aim yake ya kurudi ni nini. I don't know the aim.
Kwani
Hilo kosa kubwa amelifanya mpaka unataka msamaha upeleke 2022 ni gani?
I don't know the aim. Venye aliwapigia simu angewaambia nilifanyia Kevo hivi na hivi na hivi, then msikie.
Okay, don't explain Kevin, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Unaona kwamba atarejea nyumbani kwake kwa bwana wake?
Not for now.
Not for now.
Not for now, until I will decide. Even if it will be 2022 or it will be 22, or, until I decide.
Come on, Kevin. Kevin bana. It's either umwambie tu ukweli jamani Kevin.
And I used to tell,
It's either uko katika maisha yake ama uko katika maisha yake. Mpaka 2022 surely Kevin my brother.
yeah, I used to tell her like that, the day I will decide, kama atakuwa ready kurudi atarudi, akikataa kurudi, well and good, I will move on with my life.
Mwambie tu ukweli.
Na umesema bado uko na feelings kidogo kwake, bado unampenda, unamuhisi.
Si sana vile.
Na kwa mfano akiamua na yeye ame move on huko, utakubali ama 2022 utamwambia arudi?
Well and good, akimove mi 2022 nikimpigia simu arudi aniambia ame move on, I'll accept. Well and good, even me I will move on.
Do you love this woman? Na mwambie tu ukweli.
Yeah, I know.
Usimwestie time, usimpe hope by the way. Usimpatie hope mingi na maybe hauko ashinde akingoja na maybe hauko hapo. Are you still there?
I'm there 50-50 because I'm there 50-50 in short.
So ni nini kitakufanya at least hiyo 50 nyingine ikuje 100% ndo mregeshe katika nyumba? Ama ni nini kitamfanya hiyo 100 hiyo 50% ipotee kabisa?
Naweza mwallow arudi.
Ndio?
But I'm doubting, I'm not 100% sure with her. I'm not. Sijui kuna vitu mbili, sijui kama atarudi kuishi, sijui kama atarudi. Huyo dem sina simtrust vile, simtrust sana.
Unataka fanye nini? Ni kitu gani ungelipenda fanye Kevin ndo mregeshe kwa maisha yako jamani?
Hakuna. Unajua hakuna cause, unajua mimi Mimi nitatoka niende kazi nimwache hapo kwa nyumba. Kuna siku kuna kitu alinifanyanga hapo ndio ilitoanga ni mtrust kabisa. Na hata sikuambia mamangu, ilinitoa ni mtrust kabisa.
We madam, ni kitu gani kiulifanya ambacho hujatuambia specific ambapo Kevin kimemuudhi hivi jamani?
Ni hiyo tu, hiyo mambo tu ya gas ndio ilimuudhi.
Ile uliiba gasi ukaenda nayo ukauza. Oh. Kevin, hiyo ndo ilikuudhi zaidi kwa kuiba gas?
Ilirudi kabisa. So sasa hiyo siwezi mtrust kama nitamwacha kwa nyumba mimi niende kazi nirudi nimpate. I can't trust her totally. I can't.
Yenyewe ni kama kuishi na mwizi.
Unaweza rudi mattress, kitanda nini una kweli kweli. Mpaka weke ma CCTV.
I can't, siwezi mtrust. Kumwallow naweza mwallow arudi, lakini nikienda kazi je, nitarudi nimpate?
Bwana.
Anaweza
Fanyeni.
Unaacha kuku zimechinjwa.
kuja, Anaweza kuja kae hata 1 month ama 2 months anibembeleza, ananipenda, ananipenda, utakatenda baadaye arudi abebe. I don't trust that girl.
Abebe nyumba yote mpaka nguo zako.
Kevin, fanya hivi, fanya hivi.
Kweli.
Sasa hapo ndio mimi
Maanake hii story haitaisha.
Mtu wa mkono huyu.
kumpenda na mpenda, lakini kumwogopa atarudi kukaa ama atarudi kufanya nini?
Kevin, fanya hivi, maanake hii story naona fanyeni hivi. Can you meet you guys? Can you plan mkutane either this week ama next week, mketi chini. Nyinyi kama watu wazima. Nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnaketi chini, mnaongea maneno.
Bwana jaji.
Can you meet and talk?
Haya, sasa then I'll organize to meet her one day.
Bwana jaji.
You can meet and talk, huh?
Hapana.
No, I'll organize. The day that I will organize, I will call her.
Like when?
Yeah, 2022.
Like when, Mr. Kevin?
No, I can't promise, but I will organize.
2022. 2022.
Okay.
Jaji, tunasaidia mwizi. Nimeona hapa. Nilikuwa nimesimama sana na huyu msichana.
Ni sawa Kevin.
Lakini kama hii koti haiwezi kusimama na wizi. Kevin, paka Raila aingie ama Ruto aingie.
Yes.
Huyu ni mwizi. Ni mwizi jaji. Surely.
Okay Kevin, kile kitu mtafanya wewe na madamu, eh? Mimi naomba tafadhali mketi chini muongea maneno. Watu fanya makosa na watu husameana.
Yeah.
Ushaona, usiweke moyo wako kuwa mgumu sana Mr. Kevin, by the way.
Yeah.
Huyu ni mama wa mtoto wako.
Katai.
If you can sort out this issue, mregeleane pamoja na muishi pamoja. I think you'll be a happy man.
Yeah, it will be good. Even I will be happy, but mimi.
All the best my brother Kevin, natakia kila laheri na vile vile pia madam.
Okay.
Eka Mwenyezi Mungu mbele
Napunguza mkono.
na muongeleshe Kevin katika hali ya kupendeza.
Mimi nimeshindwa juu nimejaribu siku nyingi.
Usishindwe. Usishindwe. This is your right. If you know this is yours, fight for it. Sawa sawa.
Kama ulikuwa na uwezo wa kubeba 6 kg ukauza, pia kubembeleza kuwa na hiyo nguvu.
Kevin, all the best guys.
Naweza sema.
Same.
All the best guys.
Ai.
Tafadhali tafutaneni muongee.
Thank you, thank you.
Ni sawa.
Judge, nitaresign hii koti. Hauwezi ukasaidia mwizi. Tunapigana hii Kenya, corruption ishe, wizi uishe. Hii koti inasimama na mwizi?
Hai.
Hapana.
Mazee, saa ingine kuwa na huruma bwana.
Tunasimamaje na mwizi kama koti? Tutachukuliwaje na jamii sisi?
Mr. Prosecutor, please. Listen, listen, listen.
Jaji bwana hapo hapana.
Listen. Unajua kuna kesi zingine tuna solve out of court.
Mimi nilikuwa nadhani tu ni mambo ya familia tu, kumbe ni wizi ndani.
Sasa hii tumefanya, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie aje.
Hey!
Kuna kesi zingine hata ni za wizi za kadhalika, lakini zinakuwa solved out of court. So hii tumesolve out of court number 9.
Okay, isikuwe ndani ya koti.
Ushaona sasa hii ni out of court.
Hatuwezi simama na mwizi kwa koti.
Hii ni out of court. Hii ni out of court. So wameagree wenyewe watakutana out of court waongee.
Kilo 6 akabeba hadi. Lakini Central sikuji. Ni venye nawajua nyinyi wasupu, kumbe mnaweza beba kilo 6 mpaka kwa scrap.
Umesema kama iko, I tell you, kama iko na uwezo kubeba kilo 6, I tell you, I give up.
Kubembeleza ndio ajui.
All right, uwanja kwenu bwana.
Court of Appeal.
Court of Appeal, maoni yenu ni gani kwa mpigo tena zaidi? Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.